Imetimia saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, leo ikiwa ni Ijumaa Septemba 18, karibu katika Amka na BBC. Mimi ni Leonard Mubali. Katika Amka na BBC asubuhi hii,
I think probably some areas picked up 30 to 35 inches of precipitation. Some of those areas along the Gulf Coast got more than half of our annual rainfall in just 2 days.
Kimbunga Sally kimezidi kuleta madhara huko Marekani ambako pia mvua nyingi na mafuriko vinaendelea katika majimbo ya Carolina na Georgia. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR limeitaka serikali ya Uganda kuchunguza mauaji ya wakimbizi 10 katika kambi ya Rhino.
Ni sharti kusema kwamba hatua za kisheria zichukuliwe kwa waliohusika na mapigano hayo, jamii na wakimbizi wenyewe. Mapigano kama hayo yanachafua sera nzuri ya Uganda kuwapokea wakimbizi.
Na katika gumzo hii leo, je, sera za michezo visiwani Zanzibar zinapewa kipaumbele gani majukwani na wagombea? Na kwanza ni habari za dunia na Hamida Abubakar.
Asante sana Mubali. Idadi rasmi ya virusi vya korona iliyorekodiwa kote duniani imepanda na kufikia milioni 30 kulingana na takwimu kutoka chuo kikuu cha Johns Hopkins nchini Marekani. Zaidi ya watu 940,000 wamefariki kutokana na virusi hivyo kote duniani tangu vilipoibuka nchini China mwishoni mwa mwaka jana. Nchi zilizoathirika zaidi zinasalia kwa Marekani, India na Brazil. Tume ya haki za kibinadamu nchini Ethiopia imesema ina wasiwasi kuhusu mashambulizi mawili ya hivi karibuni ya kikabila katika mkoa wa Benishangul-Gumuz magharibi mwa nchi hiyo. Imeitaka serikali kuanzisha uchunguzi huru. Afisa anayesimamia usalama katika mkoa huo amekanusha ripoti za vyombo vya habari kwamba zaidi ya watu 80 wamefariki katika mashambulio hayo. Rais wa mpito wa Bolivia Jeanine Anez ametangaza kwamba hatowania tena nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Anez aliapishwa Novemba mwaka jana baada ya Rais Evo Morales kujiuzulu na kutoroka nchini humo. Peter Mfalila na taarifa zaidi.
Jeanine Anez amesema hataki kugawanya kura na kurudisha tena utawala wa chama cha kisoshalisti kilichotawala taifa hilo kwa zaidi ya miaka 13. Hata hivyo, mgombea wa chama hicho Luis Arce anaongoza katika kura ya maoni huku Bi Anez akifuatia katika nafasi ya nne. Aliyekuwa rais wa Bolivia Evo Morales aliondoka nchini humo wakati kukiwa na madai ya ulaghai katika uchaguzi. Baadaye alisema alilazimishwa kuhama nchi na polisi pamoja na wanajeshi.
Hatimaye ni kwamba zaidi ya wahamiaji 5,000 wamesalia bila makao kutokana na moto ulioteketeza kambi ya Moria nchini Ugiriki katika kisiwa cha Lesbos wiki iliyopita. Kwa sasa wamehamishwa kwenye kambi mpya iliyo karibu na eneo hilo. Waziri wa uhamiaji wa Ugiriki Notis Mitarakis amesema wote wamepata matibabu na kufanyiwa vipimo vya korona kabla ya kupewa makao katika kambi hiyo mpya ya muda huko Mavrovoni. Hii ni BBC.
Na habari za dunia kama zilivyosomwa na Hamida Abubakar. Unaendelea kusikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Nchini Tanzania tutegee sikio kupitia Radio 1 na Radio Free Africa. Nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni Muungano FM, nchini Kongo Nile FM. Mimi ni Leonard Mubali. Tuanze na taarifa kutoka huko Marekani. Kimbunga Sally kilichokumba baadhi ya maeneo ya Marekani kinazidi kuleta madhara baada ya kuendelea kwa mvua nyingi na mafuriko katika majimbo ya Carolina na Georgia. Barabara inayopita kaskazini mwa ghuba hiyo ya pwani ya Marekani imeharibika vibaya. Madhara mengine ya kimbunga hicho ni huko majimbo ya Alabama, Florida ambako maelfu ya watu wamekosa huduma ya umeme, barabara zimegeuka kuwa mito ya maji na huku nyumba zikizama. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
Hurricane Sally looks set to bring some big problems to some of the southern US Gulf states.
Ni mtangazaji wa masuala ya hali ya hewa BBC akitangaza hali jinsi ilivyo na uharibifu uliotokea katika maeneo hayo, ambapo katika mji wa Alabama na Florida kimbunga kimesababisha barabara kugeuka kuwa mito huku nyumba zikizingirwa na maji.
Yes, some damaging winds on the way, but it's the torrential rain that's likely to cause some bigger problems with the risk of some severe and maybe even some catastrophic flooding. Let's take a look at Sally. Well, it actually strengthens a little bit just before making
Mtu mmoja amefariki dunia Na wengine mamia kwa maelfu wanaishi gizani baada ya umeme kukatika. Tony Cannon ni meya wa Orange Beach huko Alabama, anasema kiwango cha maji kinaongezeka kila uchwao na huenda kikadumu zaidi.
When you think about Sally last night, it was moving about 2 miles an hour, and we saw about 2 feet of rain.
Unapofikiria kuhusu Sally, usiku wa jana kilikuwa na kasi ya maili 2 kwa saa moja. Tumeshuhudia kiwango kikubwa cha maji ya mvua kilichosababishwa na kimbunga hiki.
I think probably some areas picked up 30 to 35 inches of precipitation.
Nafikiri baadhi ya sehemu zitashuhudia kiwango kikubwa zaidi cha maji ambacho kwa kawaida huonekana ndani ya miezi kadhaa.
And for us here in Charleston, we usually get about 52 inches per year.
Ni maji mengi kwa sababu mvua inaonyesha takriban mwaka mzima tumeiona ndani ya siku hizi mbili pekee.
Some of those areas along the Gulf Coast got more than half of our annual rainfall in just 2 days.
Picha za video zilizowekwa kwenye mitandao zinaonyesha magari yaliyokwama katika barabara zilizojaa maji zikipiga honi bila mpangilio na nyumba zao zikizingirwa na maji huku miti ikidondoka. Maafisa wa serikali wamewataka wakazi wa maeneo hayo kuwa makini na kuchukua tahadhari kutokana na mvua inayoendelea kunyesha na mafuriko. Nao wakazi wa maeneo hayo pia walizungumzia hali jinsi ilivyo.
It's a lot more water than I think I expected.
Mama huyu Barbara Bagos anasema maji ni mengi kushinda walivyotarajia na kwamba hakufikiria kama yatajaa kwa wingi hivyo.
I really didn't think we were going to get this much.
Wakati kimbunga hicho kikielekea kaskazini kutoka pwani, kimeacha zaidi ya watu 500,000 kwenye maeneo ambayo yameharibiwa na kimbunga hicho.
Shukran Halima Nyanza. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR limeitaka serikali ya Uganda kuchunguza mauaji ya wakimbizi 10 yaliyofanyika katika kambi ya Rhino kaskazini mwa nchi hiyo mwishoni mwa wiki. Lakini waziri wa majanga anayeshughulikia wakimbizi nchini Uganda ameelezea kuwa mizozo kati ya wakimbizi na wenyeji itaendelea ikiwa wafadhili hawatoi msaada wa kutosha kuwezesha matumizi sawa ya rasilimali na huduma. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Mwakilishi wa shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wakimbizi nchini Uganda, Joel Boutroue, amelaani vikali mauaji yaliyotokea mwishoni mwa juma kwenye kambi ya wakimbizi ya Rhino kaskazini mwa Uganda, kambi ambayo karibu wakimbizi wote wanaohifadhiwa ni kutoka Sudani Kusini. Boutroue amelitaka jeshi la polisi nchini Uganda kufanya uchunguzi wa kina kwa wale waliosababisha mauaji ya wakimbizi 10 na wengine kujeruhiwa, huku nyumba 15 za wakimbizi zikiteketezwa moto.
Ni sharti kusema kwamba hatua za kisheria zichukuliwe kwa waliohusika na mapigano hayo, jamii na wakimbizi wenyewe. Mapigano kama hayo yanachafua sera nzuri ya Uganda kuwapokea wakimbizi. Natoa wito kufanyike maridhiano na kuongeza huduma muhimu kwa jamii na wakimbizi kwa pamoja.
Mapigano hayo yaliibuka usiku wa Ijumaa, yalifuatia habari za kupotosha kuwa kijana mwenyeji mchungaji alikuwa ameuawa na kundi la vijana wakimbizi wakati anachunga ng'ombe kwenye kambi hiyo ya wakimbizi ya Rhino. Ila ilibainika kuwa alikuwa angali hai akipata matibabu katika hospitali baada ya kushambuliwa na vijana hao. Waziri wa masuala ya wakimbizi na majanga wa Uganda, Musa Ecweru, amefahamisha waandishi habari kwamba mapigano hayo yalitokana na ukosefu wa maji katika kambi.
Struggle for water resulted into violence that led to the death of close to about 10 to about 11 people.
Ni ushindani wa kupata maji kati ya wakimbizi na wenyeji uliosababisha vifo vya zaidi ya watu 10. Lakini napenda kufahamisha Uganda itaendelea na sera yake ya kupokea wakimbizi.
Receiving refugees.
Hata hivyo, mwakilishi wa UNHCR amesema wanaguswa na wakimbizi wengine 10 ambao hawajapatikana hadi sasa na kuomba jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa haraka kupata wakimbizi hao. Msemaji wa jeshi la polisi mkoa wa Nile Magharibi, ASP Josephine Angucha, alifahamisha BBC kwamba upelelezi unaendelea ili kuwafikisha mahakamani watuhumiwa.
28 people.
Watu 28 wameshakamatwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya kusaidia jeshi la polisi kufanya upelelezi.
Assist police with investigation.
Tayari UNHCR imeshapeleka maafisa wake wengine kuwasaidia wakimbizi ambao wana hofu ya kushambuliwa tena na jamii, huku wakishirikiana na serikali ya Uganda kuongeza ulinzi zaidi katika kambi hiyo ya Rhino.
Ni Isaac Mumena. Wakati dunia ikiendelea kupambana na janga la virusi vya korona, bado kuna hofu kwamba huenda visa vya maambukizi vikaongezeka zaidi kwa sasa duniani kote, ambapo wataalamu wanaendelea kuumiza vichwa ili kupata tiba ya virusi hivyo vilivyoitikisa dunia. Katika harakati za kutafuta suluhu ya maradhi hayo ya chanjo mpya huko nchini Nigeria imetengenezwa chanjo na Profesa Christian Happi. Taarifa ya mwandishi wa BBC Chris Obokori inasimuliwa hapa na Omar Mkambara.
Hapa nipo katika kituo cha African Center of Excellence. Hapa ndipo ilipo maabara ambapo chanjo mpya ya COVID-19 inatengenezwa kwa sasa. Mtu anayesimamia maabara hii ni Profesa Christian Happi ambaye anasema kuwa majaribio ya awali ya kliniki kwa chanjo hiyo yamekwisha kukamilika na hatua inayofuata ni kuifanyia majaribio kwa binadamu.
So COVID-19 vaccine that originated from the sequencing that we did in Nigeria here.
Kwa hivyo chanjo yetu ya COVID-19 ni chanjo ya msingi ya DNA kutoka kwa vinasaba vya virusi vinazunguka nchini Nigeria na Afrika kwa ujumla.
What is so special and unique about our vaccine is that it's a vaccine that is actually designed for people living in environment, for African people.
Kilicho maalum na cha kipekee juu ya chanjo yetu ni kwamba chanjo ambayo imeundwa na watu wanaoishi katika mazingira ya Afrika, lakini pia tunazingatia maumbile ya idadi ya watu wa Kiafrika.
It's actually reflecting the different lineages circulating in Africa. But we also take into account the genetic makeup of African population. But we also take into account the genetic makeup of African population.
Mwanasayansi Happi ni mtaalamu wa biolojia ya molecule aliyekulia nchini Kameruni na kusomea chuo cha Harvard. Anasema kwamba mchango wa Afrika katika maendeleo ya kisayansi ulimwenguni yanaelekea kubadilika.
It's well established that African scientists don't contribute knowledge to vaccine development.
Imebainika kuwa wanasayansi wa Kiafrika hawachangii maarifa katika ukuzaji wa chanjo.
And as such, we're always at the receiving end. We need to change this narrative.
Kwa hivyo tunahitaji kubadilisha hadithi hii.
We have enough knowledge today. We have enough skills today in order to contribute to that field.
Tuna maarifa ya kutosha, tuna ujuzi wa kutosha ili kuchangia uwanja huo, na nadhani tunachofanya leo ni kuonyesha ulimwengu kwamba sisi kama Waafrika tunaweza pia kuchangia maendeleo ya chanjo.
And I think that what we're doing today is actually to show the world that we as Africans can also contribute, to vaccine development. And I think that what we're doing today is actually to show the world that we as Africans can also contribute, to vaccine development.
Chanjo hii mpya inatoa mwanga na matumaini kwa Wanigeria, haswa wagonjwa wa COVID-19 na familia zao. Hawa ni wananchi wa Nigeria wakiizungumzia chanjo hii.
If we are able a COVID-19 vaccine in Nigeria, it will advance our medicine, it will help our health sector, it will help our people.
Kama tutaweza kutengeneza chanjo ya COVID-19 nchini Nigeria, itasaidia kuboresha huduma zetu za madawa, itasaidia kuboresha sekta yetu ya afya na pia itasaidia watu wetu, tukizingatia kwamba idadi ya watu wanaoambukizwa inaongezeka siku baada ya siku.
Considering that the number are rising every day, I pray that this and that the Western world will accept this.
Ni maombi yangu kwamba watafanikiwa na nchi za magharibi zitaikubali.
I pray that this accept this.
I think Nigerians should not play politics with it. That's the most important aspect.
Nadhani Wanigeria hawapaswi kufanya siasa.
Our government should also look at a way of making it to be appreciated so that the world can embrace it.
Serikali yetu inapaswa pia kuangalia njia ya kuifanya ithaminiwe. Isipuuze wala kugeuza hisia za kikabila, lakini ni maendeleo kupokelewa.
They trivialize it or turn it to be politics, ethnic sentiment, religious sentiment.
Naam, ni Omar Mkambara. Na nikiangalia katika ukurasa wa Facebook BBC Swahili, Henry Kideula wa Njombe unasema poleni wa Marekani, tunaomba Mungu awaepushe madhara yatokanayo na kimbunga hicho Sally. Nikigeukia kulia kwangu, oh no.
Oh yes. Imeisha hiyo.
Haya ni David Nkya viwanjani.
Asante sana mzee Leonard Athman Mubali. Tuanze na michuano ya kombe la Carabao basi. Matokeo mafupi ni Burnley 1, Sheffield 1, Wolves 0, Stoke City 1, Brighton ikaichapa Portsmouth 4-0. Kwingineko basi Tottenham Hotspur imeponea chupuchupu kutupwa nje ya kombe la Europa baada ya kuibuka na ushindi wa dakika za mwisho katika mchezo wa kuwania kufuzu dhidi ya Lokomotiv Plovdiv. Magoli ya Harry Kane na Tanguy Ndombele alifanya Spurs kuibuka na ushindi wa 2-1 na kufanikiwa kutinga katika hatua inayofuata. Kulikuwa na mchezo mingine kadhaa ya kombe la Europa na matokeo unaweza kuyapata kwenye ukurasa wetu wa BBC Swahili.com. Katika tenis basi, Mwingereza nambari 1 kwa kinadada Johanna Konta amerejea kwa kishindo katika michuano ya Italian Open na kufanikiwa kutinga katika hatua inayofuata baada ya kumchapa vilivyo Irina Camelia Begu wa Romania. Konta ameshinda kwa seti 6-4, 6-0 katika mchezo uliokuwa na ushindani wa pekee, unasema ni vuta nikuvute. Ulikuwa mchezo wa kwanza wa Konta tokea alipocheza dhidi ya Marketa katika michuano ya French Open mwaka jana. Sasa Mubali, magoli mengi kabisa kwenye soka umeshuhudia ni mangapi?
Naam. Kugawana goli moja moja 11.
Sasa kwa mfano kama mchezo wa juzi kati hivi ulikuwa ni kati ya Barcelona na Bayern Munich. Barcelona nikala goli 8, si ndio?
Yalibaki matatu tu.
Sasa timu moja ya Ujerumani imeambulia kichapo cha magoli 37-0 baada ya kuingiza wachezaji 7 pekee uwanjani ili waweze kupeana nafasi kwa kuogopa corona. Wanasema ni social distance.
Kipigo cha mbwa mwizi.
Unaambiwa kwamba mmoja wa wachezaji wa timu hiyo ya SV Hodestand alipatikana na virusi vya corona, hivyo kuzua hofu ya wachezaji wa timu pinzani kuambukizwa. Sasa timu iliyochabangwa magoli hii inaitwa ni Ripdorf, majina ya Kijerumani haya, ilipaswa kupeleka wachezaji uwanjani, na kama isingefanya hivyo ingeliambulia faini ya euro 200. Sasa wakaona potelea pwete, wanasema liwalo na liwe, wakala goli 37.
Haya bwana, ligi kuu soka England itaendelea tena wikendi hii. Michezo ya kesho ni Everton watakipiga na West Bromwich Albion, Leeds United dhidi ya Fulham, Manchester United wakikiwasha na Crystal Palace, huku Arsenal wakiwakaribisha West Ham United. Kwa ufupi kabisa, tetesi za soka, mlinzi wa kushoto wa Real Madrid Hispania, Sergio Reguilon mwenye miaka 23 yupo katika kiwanja cha mazoezi cha Spurs kwa kipimo cha afya kabla ya kujiunga na klabu hiyo ya ligi kuu soka England. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi ya leo, si ndio bana?
Mimi siku moja mimi na wewe nikufunge 37 kwa bila.
Au tukutafutia waliofunga 37.
Asante David Nkya. Na ndivyo anavyoondoka viwanjani David Nkya. Oh yes, lakini nimesema oh no. Nikiangalia ukurasa wa Facebook hapa, Padri Kotera wa Moshi, Tanzania, unasema ni jambo la kufurahisha shirika la Umoja wa Mataifa waendelee kuchunguza mambo yaliyotokea huko Uganda. Hii ni BBC. Habari kuu asubuhi, kimbunga Sally kimezidi kuleta madhara huko Marekani ambako pia mvua nyingi na mafuriko vinaendelea. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR limeitaka serikali ya Uganda kuchunguza mauaji ya wakimbizi 10 katika kambi ya Rhino. Na katika gumzo hii leo, je, sera za michezo visiwani Zanzibar zinapewa kipaumbele gani majukwani na wagombea? Tutatathmini. Imetimia saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Mimi ni Leonard Mubali.
Kwa majina naitwa Tanasha Donna, mimi ni mwanamuziki kutoka Nairobi, Kenya.
Unapomtaja Tanasha Donna kutoka Kenya na Diamond Platnumz kutoka Tanzania, swali ni lile lile.
Kwa nini mahusiano in the entertainment industry hayadumu siku hizi?
Sawia na unapomtaja Susumila kutoka Mombasa, Kenya na mpenzi wake Kibibi.
Mimi ni mtu maarufu na nimeshaoa na nikapitia wakati mpaka ikabidi nikaachana na ule mke kwa sababu ya 1 or 2 3 things.
Lakini kuna baadhi ambao wamefaulu kama vile Nameless na mkewe Wahu kutoka Kenya au kutoka Tanzania Navy Kenzo.
Sisi ni watu ambao tunasafiri sana, mashabiki zetu like kama mimi sasa ni mwanamume, mashabiki percentage kubwa ni wanawake, hapo ndo wivu nao unaingia.
Hii leo saa 5:30 katika ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili, mwimbaji wa nyimbo za Injili Christina Shusho na ile power couple ya Tanzania Navy Kenzo ndio wageni wetu saa 5:30 asubuhi katika ukurasa wa Facebook wa BBC Swahili.
Namna hiyo kama alivyokualika Ron Clifford, usikose kuungana nasi hiyo saa 5:30. Naam, na sasa tugeukie kionjo cha Haba na Haba na Faraja Samo.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania, kila chama kinajaribu kunadi ilani yake ya uchaguzi. Lakini wananchi nchini Tanzania wanauelewa gani juu ya ilani ya uchaguzi?
Itanisaidia mimi kama mwananchi kuchagua kiongozi ambaye ni sahihi na ambaye najua kabisa kwamba ilani yake inaweza kutekelezeka na sio propaganda ambazo zinakuwa zinatolewa akiwa majukwaani.
Wapo wananchi wasio na uelewa, wasio na tabia ya kusoma ilani, lakini wapo pia wenye historia ya kusoma ilani za uchaguzi. Wanashuhudia nini?
Kwangu mimi inanipanua uelewa, kuelewa na kuchuja kwamba si yote yanayoandikwa kwenye ilani yatatekelezeka kutokana na maybe bajeti ambayo inakuwepo kulingana na uchumi wa wakati.
Changamoto ya wapiga kura kushiriki uchaguzi bila kusoma ilani za uchaguzi zina madhara gani hasa kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa?
Ilani ya uchaguzi ni dira ya vyama husika, kwamba vinataka kufanya nini katika nchi husika, kwa sababu kwa nchi ambazo zinazoendelea kama Tanzania, ilani lazima ibebe dira ya maendeleo.
Kwa hiyo mwananchi asipoielewa dira ya ilani husika, ina maana anakuwa anachagua kitu bila kukielewa, anaingia kwenye mkataba ambao haujui. Kimsingi hata kama ni mkataba tu wowote wa kisheria, unapoingia bila kujua misingi ya mkataba huo, ina maana unaweza kukuletea madhara huko mbeleni.
Hayo ni kwa uchache tu. Kwa mengi zaidi usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba juma hili. Mimi ni Faraja Samu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Swadakta, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wakati wagombea visiwani Zanzibar wakiendelea kunadi sera zao ili kupewa ridhaa, swala la michezo ni moja ya mambo ambayo vijana wengi wanataraji kuyasikia. Kupitia michezo duniani, vijana wameweza kujipatia ajira na kumudu maisha yao, huku wengine wakiwa hata mamilionea. Je, michezo visiwani Zanzibar inapewa uzito gani katika sera zinazoendelea kunadiwa majukwani na wagombea? Kuangazia hilo kwa njia ya simu sasa naungana na Salum Bausi ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Zanzibar, yani Zanzibar Heroes, na ambaye amewahi kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Karibu sana Salum.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Lakini pia tunaye Ahmada Hussein, mchambuzi wa masuala ya michezo na mjumbe wa shirikisho la soka visiwani Zanzibar. Ni naye hapa katika line. Ahmada, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante. Kipyenga kimelia, majukwaa yamewaka moto, tunaona huko sera zikinadiwa, lakini mkiangalia kwa tathmini, mnazungumziaje swala hili la sera za wagombea zinazotolewa katika swala la michezo? Nikianza nawe Salum.
Nadhani kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na niweze kusema kwamba tumeamka salama.
Naam.
Katika swala la sera za michezo visiwani Zanzibar, nadhani linazungumzwa na wagombea kwa wastani. Nikizungumza kwa wastani kwamba si wananchi wote ambao wanaelewa ilani za vyama, isipokuwa naweza kuzungumza kwamba kwa mfano chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilani yake ambayo iko wazi na ambayo watu wengi wanaifahamu, kwa sababu wakati wote inazungumzwa katika vitabu vimo, hata nafikiri hata katika katiba ya Chama cha Mapinduzi watu wanainunua na kusoma ilani.
Naam.
Nadhani kwa wastani unazungumza kwamba alau kwa wastani kwamba tunaona Chama cha Mapinduzi katika sera zake inaelezea namna masuala ya michezo yatavyokuwa, na kwa kweli yanatekelezeka, kwa sababu hata tukiona katika Zanzibar kuna ya michezo ambayo inasimama.
Naam. Naam, Ahmada anakusikiliza hapo, tupate tathmini yake. Ahmada Hussein, mchambuzi, umemsikia mwenzetu Salum Bausi akisema angalau anaona wastani. Nini tathmini yako sera za michezo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiri nimsikia sana Salum juu ya kuzungumzia sera za michezo kupitia ilani za vyama mbalimbali ambao sasa hivi tupo katika kipindi cha kampeni. Ukweli kwamba michezo imekuwa ikigusiwa katika nafasi ndogo, si katika nafasi kama mambo mengine ambavyo yamekuwa ikigusiwa, mfano masala ya ajira kwa upande wake, masala ya elimu, labda uwezeshaji pengine akina mama na maeneo mengine. Na michezo kwa tunavyojua ni kitu ambacho kimekuwa kikapa fursa sana vijana, na unaweza kuona kwamba kupitia mchezo wa mpira wa miguu vijana wengi kutoka Zanzibar wamekuwa wanacheza hapa, lakini nje ya Zanzibar. Kwa hiyo ukiangalia kwa ufasaha zaidi unaweza kuona kwamba ni vyama vichache ambavyo vinagusia sana swala la michezo katika majukwaa ya kisiasa.
Naam.
Amegusia Chama cha Mapinduzi, namna ambavyo labda ile ilani yake ya uchaguzi, namna ambavyo wanajaribu kufanua, unaweza kuona kwa upana kiasi wanagusia kuhusiana na swala la michezo kama ni miongoni mwa ajenda zao katika serikali ya mpya, lakini bado haijatosha vile ipasavyo kama wengi wanavyotarajia, na kama ni eneo ambalo linagusa vijana wengi katika kujikimu kimaisha na kujipatia fursa zao na kuweza kujiendeleza kiuchumi pia.
Naam. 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 Ahmada, kuna swala la Zanzibar kutokuwa mwanachama wa shirikisho la soka Afrika CAF na lile la FIFA ni ajenda kubwa katika uga wa kimichezo visiwani Zanzibar, hata maeneo mengine. Nini maoni yako hasa wakati huu ambapo watu wanaomba ridhaa?
Unajua, kwa mujibu wa taarifa ambayo ipo, swala la Zanzibar kukosa wanachama huo wa maeneo ya kimataifa ikiwemo CAF ni swala ambalo lipo kimsingi labda kikatiba zaidi, kwa sababu kama utasikia Kinachozungumzwa juu ya Zanzibar kukosa wanachama ni kuonekana kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nchi moja haiwezi kuwa na wanachama wa sehemu ama wa nchi mbili pia katika shirikisho kubwa kama hilo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitajika kimsingi kuweza kuwa Zanzibar ni mwanachama wa kujitegemea katika mashirikisho makubwa hayo ya soka ulimwenguni ikiwemo CAF.
Naam.
Kwa hiyo ni kuona kwa namna gani sera lakini pia hizi ilani za vyama zinajikita katika kuona ni kwa vipi Zanzibar wataisaidia kuweza kurudi ama kuwa ni mwanachama wa mashirikisho makubwa kama hayo ya mpira ikiwemo hiyo CAF, ili kutoa fursa pana katika sekta ya michezo ikiwemo mchezo wa mpira miguu ambao vijana wengi wamekuwa ni mchezo ambao wanaotegemea katika
Naam. Naam. Na umekuwa ni ajira pia michezo.
kabisa kabisa.
Naam. Tuangalie sasa, kuna mchezo mwingine tukiachilia mbali soka, kuna michezo mingine ambayo haina nafasi kabisa Zanzibar kama masumbwi, ambapo tunaona katika maeneo mengine ni mchezo unaolipa pia. Ninyi kama wachambuzi wa masuala ya michezo, Salum Bausi, kutokuwa na masumbwi Zanzibar, nini maoni yako?
Mimi nadhani hii ilikuwa ni sera ya rais wetu wa mwanzo marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Alipiga marufuku, ilikuwa ikichezwa, lakini baada ya kuona athari zake amepiga marufuku. Lakini nadhani tulikubaliana kwa wakati kule, lakini nadhani kila wakati dunia inapoendelea kwenda mbele mambo yanakuwa yanabadilika, kwa sababu sasa hivi Zanzibar hata ile King Boxer inachezwa na imesajiliwa. Kwa hiyo nadhani King Boxer ukitizama na masumbwi hayapishani. Kwa hiyo nadhani kila tunapozidi kwenda mbele, nadhani rais atakayeingia madarakani nadhani atakuja kuliona hilo kwamba inaweza ikawa mbadala sasa wa soka kama anazungumza ndugu mtangazaji.
Naam.
Naungana na wewe kwamba sasa soka imeingia katika utajiri, imeingia katika mashindano makubwa. Nadhani atakapoingia rais ajaye, matumaini yetu kwamba anaweza kukaa na ushauri wake na sisi wadau tukaliona kwamba kama lina mantiki sawa, kama litakuwa halina mantiki itabidi tuliwache, kwa sababu hata ukiwacha sumbwi tuna udhamini wa mapombe ambapo nchi nyingi duniani ikiwemo Uingereza, Tanzania bara, sisi Zanzibar tulipiga marufuku kwa kuona kwamba bado sio tija kwa wachezaji wetu, kwamba inaweza ikaja dhana ile kwamba labda pengine unaweza ukaja ukanywa kinywaji cha pombe labda cha safari, kwamba labda unaweza ukaona mashuti makubwa kama vile Steven Gerrard. Kwa tukaona kwamba vijana wetu wanaweza wakaingia vile wakaona kama Gerrard mashuti yale au Dinho kupiga chenga vile, kwamba labda ni kinywaji, lakini tukapiga marufuku sera zile, na bado tumeona kwamba tutoe kipaumbele kwa makampuni mengine ya Motigo, ya makampuni ya simu ya Zantel na mengine.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nadhani kama hilo la masumbwi linaweza likazungumzika, sio baya, lakini nadhani kwa sasa tuachie atakaoingia, atakaa na ushauri wake, tukiona kuna mantiki litakuja, lakini tukiliona bado hili halina mantiki, basi bora turudi katika riadha ambalo pia likipeperusha bendera ya Zanzibar kama football.
Aone mambo yanakwendaje. Naam. Asante sana. Asante sana Ahmada. Ahmada, tuangalie sasa michezo mingine ipi ambayo mnadhani ingegusiwa katika majukwaa ambayo haijatajwa kabisa kwa muda mfupi.
Unajua mchezo wa mpira miguu ndio mchezo ambao umechukua nafasi kubwa sana, na si kwa Zanzibar tu, duniani, na ndio mchezo pendwa, lakini ipo michezo ambayo ingeweza kutizamwa kwa macho mawili na nadhani ingeweza kutoa fursa kubwa kwa upande wa Zanzibar pia, kama Zanzibar, mfano mchezo wa riadha ni michezo ambayo imekita pia katika nyoyo za Wazanzibari wengi na kuna historia kubwa tu kwa Zanzibari kufanya vizuri katika ulimwengu wa Afrika kama sio ulimwengu wa dunia pia katika eneo hilo la riadha.
Naam.
Lakini pia kuna michezo ile ya pete, mfano mchezo wa netball.
Naam.
Huo nao pia umekuwa ni mchezo ambao halisia pia Zanzibar unachezwa mashuleni katika hali ya chini kabisa, kuna grassroots huku. Lakini pia kuna michezo ambayo inaweza kupewa nafasi zaidi, zile resi za baskeli na.
Naam. Shukran sana. Shukrani sana Ahmad, najua kuna michezo mingi sana hapo. Shukrani msikilizaji, huyo ni Salum Bausi na Ahmada Hussein ambao wamekuwa nami katika gumzo tukiangazia michezo visiwani Zanzibar kwa juma zima. Msimamizi wa matangazo amekuwa David Nkya, fundi mitambo Peter Mfalila. Jioni ni Dira ya Dunia. Usikose kutembelea mtandao wetu wa bbcswahili.com. Kukuaga, naitwa Leonard Mobali na kutakia mwisho mwema wa juma. Kwa heri.